Wametikisa tikisa nguzo ambazo zilikuwa zime.
Wanaosema no to nuclear plant wanyoshe mkono pale walipo nimalize mkutano.
Wale magavana wa Nyanza wamesimama mbele ya Mheshimiwa Rais, wakamwambia Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu umetuletea mradi wa nuclear power plant hapa Siaya. Na watu wakasimama wakasherehekea mradi huu uliopelekwa Siaya, ambao magavana wa Nyanza wamesimama kuukumbatia, ni mradi ambao ulikuwa hapa Kilifi. Lakini cha kunistaajabisha ni kwamba kule Siaya, kule Nyanza, sijaona grupu hata moja, sijaona CBO, sijaona civil society ambayo imeenda kotini kupinga mradi ule kujengwa kule. Lakini Kilifi hii CBOs na CSOs zaidi ya 100 ziliingia kotini kupinga mradi huu kujengwa hapa. Sasa kama sisi kuwa katika serikali ni kuleta maendeleo, ndugu zetu, kama kulikuwa na maswali, ni haki yetu kama jamii tukae tuuliziane ushauri. Kuna miradi ya kitaifa ambayo inakuja hapa Kilifi. Kama mradi wa kitaifa umekuja kijijini kwako na uko na maswali nao, sisi tuko kule, tuulize, tutakujibu. Mkisimama mara nyingine kupinga miradi, mnatushangaza kwa sababu hilo ndio jukumu letu la kutafuta miradi tuwaletee.
Nilikuwa nakataa ule mtambo wa nuclear ndani ya Kilifi. Ni vile viumbe vya baharini, miti yetu ya mikoko, zile faida ziko hapa ndani. Ndio kasikia tulipiga vita sana pale Uyombo, hatutaki nuclear ndani ya Kilifi, ni kwa sababu ya vile viumbe na faida iko ndani ya hii bahari yetu, na hatungeweza kuelezwa vizuri tuelewe ni vipi mtambo ule ungeletwa hapa, faida zote tupoteze. Kwa hivyo ule mradi kule unakoenda uende, nataka tuuone huko kwanza, alafu kama ni kuletwa Kilifi uletwe, lakini hatutaki kupoteza vile viumbe vya bahari ambao ni faida na maisha yetu watu wa Kilifi.
Kama mlikuwa mjasikia sauti ya viongozi, nimeanza mimi Aisha Jumwa, nikiwa waziri katika taifa letu, nikiwa mzaliwa wa Kilifi na kiongozi pia kutoka hapa Kilifi County. Tutasimama na watu wa Matsangoni na watu wote wa Kilifi kuupinga vikali mradi wa NuPEA.
Mwenye ambaye tumemwona amejitokeza ni Mama Mbeyu. Amejitokeza kupinga huu mradi, na leo tuko naye hapa, amekuja kusimama na jamii. Hatujamuona MCA wa eneo hili, hatujamuona mbunge wa eneo hili, hatujamuona gavana. Kidogo tulimsikia seneta akiongea katika vyombo vya habari kuwa anapinga mradi huu, lakini viongozi wote kuanzia gavana mpaka MCA kujitokeza kusema kuwa huu mradi unakuja kuwa na Kilifi, bado hatujaliona hiyo.